Na wanachama wetu. Niwaombe wakae tiketi zao mapema, waje kwa wingi Benjamin Mkapa, na inshallah ikifika Jumapili saa 2 usiku furaha itakuwa kwa wananchi.
Nikupongeze la mwisho hili ili nikuache ukaendelee na majukumu yako mengine. Wakati tunapiga story kwa mara ya kwanza hapa Wasafi, ulisema unataka kurudisha utani wa Simba na Yanga uwe ni utani tu wa jadi na si utani wa matusi. Yes, niseme imeanza kufanya kazi. Tunaona kabisa sasa hivi si kama zamani. Ni kitu gani tena chingine unaweza kuambia wana Yanga ama wapenzi wa hivi vilabu viwili kutoa ule utani wa kuchukiana, kutukanana na kurudisha utani ambao sasa hivi ni kama unaanza kurejea?
Kubwa ni tuendelee kuheshimu kile ambacho wazee wetu walikiasisi. Nilizungumza mwanzo, hizi timu zinaanzia kwenye familia zetu. Baba anaweza akawa Yanga, mama akawa Simba, mtoto akawa hivi. Kwa hiyo zinaanzia kwenye familia zetu. Na ambavyo tunaishi kule tukiwa tunataniana, ndivyo tunatakiwa tuishi pia kwenye jumuiya ya kubwa kama hivi. Kwa hiyo kama tayari imeshaanza kuwa utani na mmeanza kusema utani umeanza kurudi, basi ombi langu tuendelee kushikilia hapo hapo. Haina haja ya kutukanana, haina haja ya kutuliana maneno ya kukashifiana. Ni football, mwisho wa dakika 90 kuna maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tutaniane kama sisi tumetolewa, ametutania, na sisi tunasubiri draw ya CAF inapangwa mwezi ujao. Nimeona kwenye poti pale kosa kosa Al Hilal, kosa kosa Zamalek. Yani uzuri Mwenyezi Mungu anajua sisi tunachokitaka. Yeye anajua sisi tunataka kitokee nini kwenye yale makundi. Kwa sisi tunaomba pia dua letu kwenye yale makundi, mtu mwepesi kabisa pale angalau awe Vipers. Angalau awe Vipers ili aweze kupata sare hapa akafe Uganda. Yaani ndicho ambacho tunakitafuta. Kwa hiyo tuendelee kutaniana, tusifikie hatua ya kutukanana au kukashifiana. Ni football, na football ni mchezo ambao unaiunganisha nchi yetu kwa amani.
Unatoa guarantee Simba unavyoiona inafika mpaka hatua gani katika michuano ya CAF Champions League?
Hapa yenyewe ilipofika mshukuru Mungu. Kia Mungu na hapa ilipofika mshukuru Mungu. Ni Mungu tu mipango yako. Kwa hiyo wakati mwingine kaka, unaweza ukapata kitu ambacho hujakiomba. Nakwambia hivi.
Moja ya vitu kubwa ambavyo wale washabiki wa Yanga wamekuwa wakilalamika ni jinsi ambavyo Yannick Bangala akichezeshwa katikati imekuwa rahisi kwa ukuta wa Yanga kuruhusu magoli, lakini Yannick Bangala akichezeshwa nyuma imekuwa ukuta wa Yanga unakuwa mgumu sana katika kuruhusu magoli. Ili labda mmejiandaa nalo vipi?
Hapana. Hiyo sasa ipo kote kote. Sababu alipokuwa akicheza nyuma tena mlikuwa mnaandika waandishi kwamba bana Bangala akicheza beki hamna kiungo analinda safu yake ya ulinzi. Leo amecheza kiungo, bwana beki imeanza kupwaya. Kosa pale Bangala hana jema. Sasa sijui tu ajipige kopi, mmoja acheze nyuma, mmoja acheze mbele. Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kilichotokea mpaka sasa hivi watu wengi wanasema sana ni michezo miwili tu ya Al Hilal. Tofauti na hiyo michezo Young Africans ilikuwa ina sifa yake. Kwa hiyo sisi tunataka tuutumie mchezo huu wa dabi kurudisha na kuwakumbusha watu standard ya Young Africans ilipo.
Na BTN.
Huu mchezo wa Al Hilal hii miwili ya Champions League, watu wanataka kuitumia kama ku highlight season yote ya Yanga. Kwamba Yanga ni mbovu kupitia michezo hiyo miwili. Kwa hiyo sisi tumetulia na tunataka tuwajibu kwa vitendo kwamba standard ya Young Africans ni hii na ubora wetu haupimwi kwa matokeo ambayo tumeyapata kwenye mechi ya Champions League.
Ally Kamwe, unbeaten ni ya kwenye ligi kuu au mpaka nje?
Unbeaten mpaka michezo 42 tumeweka clear, ni michezo 42 ya ligi kuu bila kupoteza. Na huu wa Jumapili mchezo 43. Tunataka tufike hatua mpaka nyinyi wote msahau kuhesabu. Yaani tutafika 43, 45, tutafika 50, tutafika 60 mpaka sasa imetosha jamani. Ndio tutaanza kuconcede, lakini hivi hivi bado.
Bana, asante kwa time yako.
Asante sana.
Shuka.